Hii mambo ambayo imetokea juzi ambayo tunaona sasa hata ukosefu wa heshima unaingia mpaka kwa nyumba ya Mungu sio vizuri. Imagine Gachagua mwenyewe akikaa kwake huko nyumbani, anakaa mwenyewe anatafakari ile mambo alifanya na Ruto, anaona sio vizuri, anajirudia na anasema sasa ni vizuri vile ametengana na Ruto, ni vizuri aende kanisani, aende atubu Mungu wake, akimlilia Mungu, akiomba Mungu ampe uelekezi mzuri katika siasa zake. Alafu imagine mtu anaenda kwa kanisa kuomba Mungu na mtu anapigwa tear gas kwa kanisa. Bunge oye! Imagine kanisani, mahali ambapo sisi wote tunajua ya kwamba ni mahali ambapo mtu anakimbilianga wakati amefika mwisho na maisha. Ndio mahali ambapo mtu anaenda anapigwa tear gas. Sisi kama bunge la mwananchi tumeona hichi kitendo ni mbaya na tunakashifu. Bunge oye! Ishindwe, si ni kweli? Na kitendo kama hiki ndio kinaturudisha nyuma kidogo na yale mambo ambayo tuliyashuhudia 2007. The same same this person, huyu William Samoei Ruto, sijui kiatu nani. Huyu Ruto ndio ambaye tunaona 2007 anachoma watu ndani ya kanisa. Bunge oye! Yaani inaidhirisha wazi kabisa ya kwamba huyu rais ana heshima hata na Mwenyezi Mungu. Imagine mtu ameenda kanisani kuomba. Mahali tunajua kwamba mtu akilemewa na maisha, pesa imsaidii, utajiri wake imsaidii, kanisani ndio pale atasaidika. Gachagua amejirudia, anaona kweli mimi na hii Kasongo tuliungana tukadanganya wananchi, na wananchi wakakataa kudanganyika, wakapiga kura mahali ambapo panafaa. Lakini kwa sababu mimi na huyu mkora mwenzangu Ruto tukatumia pesa zetu tukaiba kura tukaingia kwa uongozi, na kwa sababu tuliiba kura na Ruto mwizi mwenzangu amenigeuka akanitema nje, ni vizuri nirudi niambie Mungu, Mungu nisamee. Na anakuja kanisani, anakuja kwa kanisa anapigwa tear gas. Bunge oye! Hiyo ni haki, si haki? One term, one term. Yaani Ruto upende usipende, nyumbani unaenda by fire by force. Na mambo ni mawili, is either ukubali kushindwa ama is either mchanga ikumeze. One term. Yaani hakuna vile ambavyo utarudi tu 2027. It's now and never, hauwezi rudi. Yaani hata kama umepanga utaiba kura, niko na uhakika Mungu ambaye tunamuomba hatakubali. One term. Kwa sababu there is no need. Wewe ndio tunajua ulichoma watu 2007, ati kwa sababu ukijaribu kulazimisha mzee Raila ati ndio ukuwe deputy prime minister. One term. Yaani tumekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto ni mtu ambaye anaweza fanya chochote bora akuwe kiongozi. Yaani is a man of angry leadership. Yaani ako after power, ni mtu ambaye ana tamaa ya uongozi. One term. Mtu ambaye anaweza ua hata mtoto wake bora akuwe kiongozi. One term. Mtu ambaye hata anaweza ua hata nani bora akuwe kiongozi. One term. 2007 anachoma wamama na watoto na wazee kwa kanisa Kiambaa. Anafikiri tumesahau. Bado hatujasahau hiyo maneno. Juzi anaenda kupiga Gachagua tear gas ndani ya kanisa. One term. Huyu mtu aende asiende? Alafu Gachagua ndiye alikuwa mwizi mwenzake 2022 wakati wanaiba kura ya wananchi wakijitangaza kuwa washindi. Na tunafurahi Mungu, tunafurahia kwamba Chebukati hayuko. Na tunataka tuseme hivi, Ruto, you must stop this nonsense. Kanisa ni mahali pa kuabudu Mwenyezi Mungu, sio mahali pa kupiga mtu. Kama umeshindwa kupiga Gen Z, wacha kuingilia makanisa. One time. Lazima kanisa ziheshimiwe. Alafu nikimalizia, nataka kusema ya kwamba Waluhya Nation tunajua kingpin wetu ni Natembeya. One time. Natembeya sasa ndio kingpin ya Waluhya. Na hata Ruto ashajua Natembeya is a very dangerous politician, ndio unaona anataka kumpiga piga vita. Lakini nataka tukwambie wewe Bwana Kasongo, sisi hatuogopi bwana. Hii ni karne ya 24. Yaani ni karne ambayo hakuna mtu anaogopa kukufa. Hata utishe Natembeya, Natembeya bado ndio kingpin ya Waluhya. One term. Kama vile ambavyo Gachagua na opposition leadership ndio kusema kule Mount Kenya. So wewe hata wapige tear gas, uwashike, uwafunge, Uwatese nini, nyumbani utaenda. Wewe bado ni one term. You must go. Ruto must go. Hauna jambo mzuri umefanya.